Wakenya ujambo na karibu katika makala yetu yaliyosiri yafichua. Jina langu ni Felix Mwita. Katika makala yetu hii leo tunaangazia uozo na uongozi duni uliopo ndani ya hospitali ya kujifungulia kina mama Pumwani. Siku chache baada ya mama mjamzito kwa jina Christine Gakii kunyimwa fursa ya kujifungulia katika hospitali hii ya kina mama Pumwani na video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, niliamua kulivulia njuga swala hili ili kuonyesha Wakenya kiini na chanzo cha wamama wanaotaka kujifungulia katika hospitali hii hupuuza fauka ya kuwa hospitali ya kipekee na bora kwa wamama katika kanda la Afrika Mashariki. Ni tarehe 21 ya mwezi wa Septemba, siku ya Jumatatu wiki hii, ambapo bunge la Seneti likiongozwa na seneta wa Nandi Mheshimiwa Samson Cherargei walizuru hospitali hii kutoa mwelekeo mpya na wa kudumu ili kuona kwamba wamama wanapata huduma bora na salama. Washikadau katika hospitali ya Pumwani wasijokifahamu ni kwamba Felix Mwita ni mwandishi wa habari katika kitengo cha uchunguzi na upelelezi. Nilisafiri siku hii ya Jumatatu kupakulia Wakenya ukweli wa mambo. Kufika kwenye lango la hospitali hii, unakaribishwa na bango lenye maandishi "Wageni hawaruhusiwi kuingia." Labda kutokana na usemi huu ndio ulifanya wanyonge kama Christine Gakii kutupwa nje ya hospitali. Waandishi wa habari walifika hapa kuchukua yaliyojiri na habari njema kutoka kwa viongozi hawa seneti, lakini mawazo yangu yalikuwa tofauti na kile kilichokuwa kikijiri kutoka maeneo haya. Nilizama ndani ya hospitali kukagua jinsi shughuli zinavyoendeshwa na wauguzi na wafanyakazi katika hospitali hii. Sehemu ya mapokezi ilikuwa shwari bin shwari. Nikitumia kamera yangu ya siri, wadi ya kujifungulia kina mama, shughuli ilikuwa kama unavyoona. Nikiwa katika shughuli hii, muuguzi wa zamu alihisi mgeni katika sehemu hii. Alinikaribia na kuniuliza iwapo mimi ni mmoja wao. Kutokana na ukakamavu na ujasiri nilionao, nilikubali kwa haraka. Muda mchache baada ya huku, nilizama wodi baada ya nyingine kutathmini hali. Wadi hizi zilikuwa wazi bila wamama, ukizingatia kwamba zaidi ya wamama 200 hulazwa na kujifungulia katika makazi haya. Lakini wakati huu mambo yalikuwa tofauti, kwani kitendo cha Christine Gakii kiliwafanya wamama kutafuta huduma ya uzazi kutoka hospitali za kibinafsi ambazo ni ghali mno kwa mwananchi wa kawaida. Katika wodi ya tano mambo yalikuwa tofauti. Kuingia ndani, muuguzi wa zamu hakuwepo katika kiti chake, na badala yake sauti ilisikika kwa umbali, "Daktari nisaidie." Hapa mgonjwa alikuwa amefuja damu kwa wingi akiomba usaidizi. Nilikatisha kurekodi ghafla video hii na kumtafuta nesi bila mafanikio. Nikarudi kwa mara ya pili, nikampata mgonjwa anapambana kujinusuru kufuja damu. Kwenye harakati ya kutoka ndani, nilipatana na muuguzi na kumweleza kwamba kuna mgonjwa katika wodi ya tano ambaye hali yake si ya kuridhisha kutokana na kuvuja kwa damu. Badala ya kutafuta mbinu ya kunusuru maisha ya mgonjwa huyu, muuguzi alienda kunishtaki na badala yake nikaitiwa maafisa wa polisi waliokuwa wameshika doria kwa wakati huu na kunihoji niwape simu yangu na iwapo kuna picha ama video nilichukua niwaonyeshe. Niliwapa simu yangu wakatafuta bila mafanikio. Wakasahau kwamba kitanda usichokilalia hujui kunguni mwake, na mwishowe wakaniachilia huru. Kwenye hotuba ya seneti inayosimamia afya walisema viongozi katika hospitali hii wameomba msamaha kwa tukio lililosababishwa na utepetevu wa wahudumu. Viongozi wa seneti walisema kampuni ya ulinzi hatari waondolewa haraka na badala yake NYS na maafisa wa polisi kushika hatamu ya ulinzi katika hospitali hii. Viongozi katika hospitali hii waliwadanganya seneti kwamba ni walinzi wa hatari waliomnyima Christine Gakii fursa ya kuingia ndani. Naomba Wakenya wafahamu hili kwamba walinzi wa lango hili, maagizo na majukumu hutoka kwa viongozi wanaoongoza hospitali hii, na suala la kulimbikizia lawama walinzi wa kampuni hii ya hatari ni upumbavu mkubwa, kwani wanajaribu kuhepa mziba wa kujitakia ambao bila shaka hauna kilio. Ebu niseme hivi, washikadau katika hospitali ya Pumwani wanaendesha hospitali hiyo kama mradi wa mtu binafsi. Pumwani ina uhaba wa uguzi, kwani idadi ya wengi waliokuwa wakihudumu wamestaafu. Kwa maana hiyo, viongozi wa hospitali hii Waliwaajiri wauguzi wa mkataba kusaidia wamama, lakini wauguzi hao hukaa zaidi ya miezi 3 bila malipo. Wafanyakazi wa kusaidia, yani subordinate staff, kwa sasa wanalalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi 3. Na kutia msumari moto kwenye kidonda, viongozi hawa Pumwani wameapa kutowalipa wafanyakazi hawa mshahara wao Disemba mwaka 2019 na mishahara yao mingine miwili ya mwaka huu. Wafanyakazi hao wanapojaribu kuitisha haki yao wanahofia kufutwa kazi. Tarehe 12 Agosti mwaka huu nilichukua jukumu la kumwandikia barua mkuu wa mamlaka ya jiji Jenerali Mbadi kuhusiana na kilio cha wafanyakazi wa Pumwani kutolipwa mishahara yao na wengine kufutwa kazi kiholela bila mpango. Barua ingine niliwaandikia makachero wa DCI kufanya uchunguzi kuhusiana na wafanyakazi gushi wanaolipwa mishahara bila kufanya kazi. Maovu haya yamechangia wauguzi na wafanyakazi kutofika kazini na hiyo kutatiza shughuli ya afya katika hospitali hii. Millicent Omanga na wenzake wa Seneti wanapojiandaa kuleta mageuzi katika hospitali ya kujifungulia kina mama Pumwani, wanafaa kufahamu kwamba haya ndiyo matatizo madogo, lakini matatizo makubwa yasiposhughulikiwa kwa dharura. Watazamaji, hapo ndipo natia nanga makala yetu yaliyosiri Fichue. Usikose kujiunga nami katika sehemu ya pili na ya mwisho ya makala haya, nikuletea sauti ya malalamishi ya wamama waliowahi jifungulia Pumwani, malalamishi ya wanakandarasi ambao hawajalipwa kwa muda na mapendekezo ya kuboresha hospitali hii. Jina langu ni Felix Mwita, nimekuacha na kauli: usiwatukana wakunga, uzazi ungalipo.